Nahmaduhu subhanahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallu ala rasulina Muhammad, sallu ala tabibi qulubina Muhammad, sallu ala shafi'i dhunubina Muhammad. Allahumma fasalli wa sallim wa barik alayhi. Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Anzuruni wa Kabeke, Sheikh wetu mlezi, kiongozi wetu, mwelekezaji wetu, Mwenyezi Mungu akuweke na kulipe khairi zaidi. Mheshimiwa Sheikh wangu wilaya ya Ilemela Sheikh Abdul Warith Ibn Juma, Sheikh wangu kiongozi wangu, viongozi wote, Mheshimiwa kadhi wangu naye ameingia muda huu, Mwenyezi Mungu akulipe khairi pia. Ndugu zangu, itifaki imezingatiwa. Nimshukuru Sheikh wangu wa mkoa kunipa fursa na mimi nitoe neno. Mwenyezi Mungu amlipe khairi. Ndugu zangu, tupo kwenye hafla ya hakika. Hakika ni jambo kubwa na lina mambo mengi sana. Kuna uzaaji wa aina tatu. Kuna watu wanazaa kuipamba dunia, lakini pili, kuna watu wanazaa kuijaza dunia, na tatu, kuna watu wanazaa kuijenga dunia. Na utaratibu wa kuzaana huko hivyo hivyo, tunazaliana katika ndoa, tunazaliana katika zina, tunazaliana katika haramu. Niyazungumze mambo 11 nikilenga mmomonyoko wa maadili. Mambo haya ni pamoja na kuondoa mmomonyoko wa maadili ambayo imekuwa ni vita ya dunia. Wakati mnaenda kutafuta mtoto awe katika mustawa wa malezi na maadili, kanuni ya kwanza, al-aqidu wal-wata'i. Wanaotafuta mtoto wazingatie jambo hilo, kuoana kabla ya kukutana, mkutane katika ndoa. Kanuni ya pili, wakati mnakutana myatamke maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bismillah Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibu ash-shaytana ma razaqtana. Waseme maneno hayo, in yuqaddara bainahuma alwalada lam yadhurruhu ash-shaytan. Ikiwa watasema maneno hayo, Mungu kakusudia kukupeni mtoto, basi atakuwa na maadili bora. Kanuni ya pili. Kanuni ya tatu, wakati mwanamama akiwa na mimba, ayut'ima bilhalala wa ayusqi bilhalala, kwa muda wa miezi 9 mama huyo apewe vyakula vya halali na vinywaji vya halali. Kanuni ya nne, mtoto akizaliwa tu, maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamepokelewa na Samuratan radhiallahu anhu, kullu ghulamu aqiqa, kila anapopatikana mtoto afanyiwe jambo hili, watudhbahu anhu, na afanyiwe chinjo, yauma sab'a, siku ya saba, wayuhlaqu wayusamma, ndani ya siku hizo saba afanyiwe chinjo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, atolewe zile nywele zake zipimwe kwenye mzani unaopima dhahabu na almasi, ule mzani wa kupima hizo gramu, zile nywele zipimwe, zikadiriwe uzito wa nywele kwa thamani ya dhahabu, kwa thamani ya fedha, zichukuliwe zile fedha, apewe zawadi huyu mtoto siku kama ya leo. Ile zawadi kama ni nguo, kama ni kitu gani, ndio iwe pambo lake siku ya leo. Ndani ya siku hizo hizo saba apewe jina moja kati ya majina mazuri katika kanuni tatu za majina. Ndani ya siku hizo hizo saba yuadhinu fil yamini wa yuqimu fil yasari, atolewe adhana sikio la kulia, akimiwe sala kushoto. Kuanzia hapo sasa, maneno Mwenyezi Mungu akasema sura ya pili aya 133, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini Liman arada ayutima ridhaa, mtoto kuanzia siku ya kwanza miaka 2 anyonye maziwa ya mama. Liman arada, liman ni lam ta'lili, man kwa mtu ambaye hana masharti na vikwazo vya kumnyonyesha mtoto miaka 2. Kama na masharti ya kidaktari na vikwazo vya kiafya atanyonyesha kwa muda utakaomwezekania afya yake. Hana vikwazo, mtoto anyonye miaka 2. Maziwa ya mama ni tiba, yana dawa, yana lishe na mustawa mzuri wa maisha ya mtoto ya baadaye. Baada ya miaka 2 huyu mtoto kwenda mwaka wa 3 awe karibu sana na wazazi, kumwangalia anapenda michezo gani, yuko na nani, anapenda vitu gani, tabia zake ni zipi, wawe karibu naye sana. Mwaka wa 4 wampeleke kwa daktari wa malezi ambaye ni mwalimu. Leo hatupeleki mwalimu wa madrasa, tunapeleka sekula. Tunakosea. Sekula yenyewe kwa Joni, mtu ambaye mmepishana imani, anamfundisha nini huyu mtoto? Ni somo ndefu la hakika, lina vitu vingi. Wala afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.